Ita dakika 44 idara ya heka heka. Tuko na Tigo, hapana chezea Tigo Pesa app wewe.
Ndio.
Tuko na Bwana Sukari kutoka Kilombero Sugar Company, lakini vile vile tupo na Coca-Cola. Kisoda kimerudi mjini.
Hakitupwi.
Ehe, habari ndo hiyo, habari ehe.
Mama Shiba hapo ungekuwa umejipanga mapema leo tungeanza Morogoro, tungeanza Kilombero kule.
Tungeza Kilombero eh?
Kule usingetoka mikono mitupu maana. Sema Mama Shiba nao mipango ndo una.
Kwa kweli tungerudi na sukari zetu. Yaani
Sio tu sukari.
Ah.
mambo mengi.
Mambo mengi Kilombero, kuna watu wazito bwana.
Mambo mengi na muda ungetosha vile vile.
Wewe shoga yangu unauliza kilo 50 kwa nyuma pale za sukari.
Yaani acha tu.
Inakuja na kirikuu.
Haya, kilikuu vipi? Si chombo kipo.
Tunaenda na gari, chombo kipo kile chombo kinachooshwa kwa mwezi mara
Gari ya baba.
Ah.
moja.
Chombo kinachoa mashine.
Na Msivana.
Yeah.
Haya bwana, tumeingia idara ya heka heka na ndo time ambayo tunakuaga na kusema kwa heri, kazi yako tumeipokea na usijali, watu umerudi mjini, kwa hiyo na watu ndo hivyo. Lakini unaona ni rahisi kuwarudisha watu wako wale ambao walishakusahau.
Yeah, ni rahisi kwa sababu nikiwa sijatoa wimbo bado, nilikuwa bado sijatoa wimbo, watu nilikuwa nawakuta katika Instagram page yangu wanaandika Namcy we miss you, Namsivana,
Instagram unatumia jina gani?
Na msivana.
Hamna underscore, sijui madash dash hakuna. Ni moja kwa moja tu Namcy.
Ama dashdashi ya kwenu.
Namsivana,
Yaani CY, sio?
Namcy.
CY, okay.
Yes, Namsivana.
Namsivana ndo jina ambalo sasa unatuahidi vipi kwa sababu umerudi tena kwenye mziki?
Yeah.
Kuja kukutana tena na mtu, ngoja kuja kukutana tena na mtu kama Amini tena utaamua kuacha mziki utarudi tena, maana wewe kawaida yako unaelemea upande mmoja.
Mimi na promise tu.
No, anafanya jambo hilo moja.
Anafanya jambo hilo moja, umerudi kwenye mziki, mara umekutana na mtu tena unarudi, hutotupotea tena.
Hapana. Hapo sasa kwa sasa hivi pia sihitaji kuwa na mahusiano.
Uone kama kwa nini uwape hivyo? Yaani kwa nini inaonekana,
Kwa sasa hivi sihitaji.
kwa nini
Sasa jimbo huru.
Jimbo aliko lakini sihitaji.
uhitaji
Yaani ile official kabisa, yani nikatambulisha kwa kila mtu.
ukaolewa si nini?
Kwa hiyo sasa hivi ingia toka tu.
Hapana.
Hautaki.
Hapana.
Unataka ingia toka?
Mbona umeenda huko sana?
Usi ndio
Sasa ndio
Hapana.
tuambie permanent sautaki.
ulichomaanisha.
Hapana, hata kama nitakuwa nayo yatakuwa ni ya kwangu mimi. Yaani siwezi kumpeleka mtu public.
Si ndio tunasema hilo ipo kwamba kuna watu hawataki usumbufu.
Hutaki. Ila
Yaani
Wewe unasema hiyo hiyo dandaunati, na maana mtu anaondoka, anapiga anaondoka. Sasa mimi sio hivyo.
wewe sio hivyo.
Sasa si ndio maana unaachaga shughuli moja unafanya moja.
Lakini hiyo hutaki.
Wewe unaongea hivyo, hiyo dandaunati hiyo, mimi sitaki hiyo.
Lakini Namsi mpaka unasema hivyo, yani sitaki, sitaki, sitaki.
Sitaki.
Umepitia nini?
Sitaki, yani sitaki. Sitaki, yani sasa hivi endapo nitakuwa na mtu nitakaa naye kwanza. Mimi kama mimi sitompeleka tena public.
Tupo katika msimu wa mapenzi mubashara. Unayazungumziaje mapenzi kwa ujumla?
Mapenzi, mapenzi kwa mtoto wangu kwa sasa hivi. Mapenzi yote kwa mtoto wangu Iris. Siwezi kwa
Angalia hizo stories sasa zikawa zinakuuma moyoni.
haziniumi. Iris, nimekuja kugundua Iris sasa hivi ndio kila kitu changu.
Angalia.
Nikikaa, mami, mama, unaumwa, mama hivi, pole hivi.
Sasa hizo ndio nakwambia angalia, kwa sababu kuna wenzi hapo wanajitaga wale wanawake gani wanajitaga wale?
Wapi?
Nini single mom, single mom, single mothers, sijui single mom.
Acha strong woman, wanaita ni single mother. Bwana single mother wana tabu, mimi nakwambia.
Kwa nini?
Wengine akisimama nakwambia yuko very strong, mimi sihitaji mwanaume. Unajua mimi mwenyewe majukumu yangu na akibaki peke yake sasa anatulia namna hii.
Naweza.
Ndio maana mimi nimesema
Kuna wengine message zao tunaona wanatumiaga. Wewe hujaje kumuona mtoto wiki mbili tu. Mimi nataka tuje umuone mtoto tu. Sihitaji chochote kutoka kwako. Na hao kumbe ukisimama mbele yetu unatuambia wewe uko strong.
Uko strong.
Lakini ukikaa kwa mbali unahisi kabisa kama kuna pengo la mtu halipo, linakuumiza. Lakini ukisimama mbele za watu kwenye Instagram humu tunaona masingle mother mnajitutumua sana.
Unajitutumua.
Ila pia ila Musa, mtu kwa single mama sio kama anapenda, ni matokeo wakati mwingine
Ila taarifa zenu tunazo. Wengine na kuna wengine ambao huwa wanajiaminisha kutokana na uwezo wao mdogo tu wa kufikiri. Kwa mimi naweza nikafanya bila wewe.
kwamba wewe nenda tu.
Wait your time. Hata lile jambo lilikuwa hata hawastahili kufikia huko, labda lingeweza kukaa mkasolve,
Huyo sasa.
Mkaelewana.
unashanifahamu vizuri. Sasa kuna wakati mwingine zile hasira za kibinadamu tu zinakuja, unaona kwamba I can make it mwenyewe. Unakuta inabidi sasa ujiumize. Lakini ukitoka mbele yetu unatuaminisha kwamba wewe haujaumia, lakini ndani unafanya nini?
Unaumia.
Sababu kiukweli kabisa hakuna mtu asiyependa.
Ni kweli. Kwa hiyo ndio.
Akawa na mwenzie, mnapendana, unajua.
Mnaongea, mnajenga, mnalea mtoto wenu.
Kwa hiyo Namsi, unavyosema mapenzi ni kwa mtoto wako na vitu vingine kama hivyo. Kuna wasichana wanakusikiliza na wao wanataka kujifunza kutoka wewe, umepitia. Sasa unawaambiaje wasipende kabisa? Wanaume sio watu wazuri.
nitakuwa napata dhambi. Nitakuwa napata dhambi kwa sababu sheria ya mtoto wa Kiislamu lazima olewe. Nitakaposema eti wasipende, na mimi najichumia dhambi. Sitaki kuchuma dhambi. Sheria, kuolewa ni sheria kwa kila
Lipi ambalo zuri unalikumbuka unaweza ukalizungumza kutoka kwa Amini? Binadamu wewe, umekaa miaka 5, mtoto huyu hapa.
Maisha yapo tu. Kupanda na kushuka Watu wanagombana baba zetu wewe, sembuse wewe.
Hili ni zuri kwa kweli. Namshukuru sana pamoja na haya mazuri.
Yako mengi. Yako mengi.
Tupe moja tu.
Mimi naona kabisa kama anampenda.
Jamani.
Kwa mbali namuona.
Yapo.
Wewe mwache Musa bwana.
No, mimi ninavyokuangalia ni jambo tu kuniangalia.
Tupe japo mawili tufahamishe.
Yapo, labda nitasema tu moja kwa sababu hilo ndio kitu ambacho alikuwa kila nikikaa naye ananisia, ananiambia hii ni kitu ambacho kinatokea. Mimi ni mtu ambaye nimekuwa bila mama. Nimekuwa mama yangu simfahamu. Nimelelewa na mama ambaye ni wa wadogo zangu.
Okay.
Ni kila siku nilikuwa nikikaa nilikuwa natamani kumuona mama yangu mzazi na kumfahamu. Nasikia ajulikana ameenda kwa sababu aliniacha tangu na mwaka mmoja.
Mamako kaenda
Wala kuna story yote kumhusu yeye.
Watu wanasema tu wameona labda huko mpakani, stories zinakuja kuja nyingi.
Okay.
Lakini sometimes inafika nakuwa na miss mama, nalia, nafanya naambia kama kipindi nimejifungua nilikuwa natamani kuwa karibu na mamangu sana.
tofauti tofauti.
Sasa mama hakuwa pale, alikuwa ni ndugu tu, rafiki zangu
Hata ndugu wa mamako kwa hiyo pia huwafahamu.
wapo, mmoja wapo ni Danjaidi, mwigizaji.
Idanja Idi, Idanja.
Danjaidi ni ndugu wa mamangu.
Ni ndugu wa mamako.
Ah, anaitwa nani kwa jina lake la uigizaji yule mama nani, si ndio?
Ni ndugu kabisa. Hilo ndo jina lake.
Ida
Hidaya Njaidi ndio jina lake.
Danjaidi
na nitumie hilo kwenye nani?
Sijajua anatumia jina gani.
Anatumia jina jingine lakini jina lake ni Hidaya Njaidi.
Kuna jina fulani anaitwa.
ni ndugu sababu yeye na mamangu ni mtoto wa mjomba kwa shangazi. Ila kwa upande wa yeye mamangu, wa ndugu zake wengi wamefariki sana. Na nimeupata nafasi ya kwenda kuwajua kipindi nimekuwa kwa kidogo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kikubwa ambacho kwa ananisi. Anaambia I'll be there for you, nini nini kila kitu.
Na hujawahi kumuona kabisa.
Hapana.
Wala picha yake hujaonyeshwa.
Picha yake ni ya muda sana. Ya muda sana ambayo nimepewa, na ndio kipindi ambacho alikuwa anafunga ndoa na babangu. Ndio picha ambayo niliona.
Ndio picha ambayo.
Akafunga ndoa, waligombana na mzee, waliamua tu mama naye kutimua.
Waligombana.
Ndio akaamua kuondoka.
Akaamua kuondoka.
Akatokomea moja kwa moja.
Mpaka leo.
Mpaka leo.
Ni miaka 27 sijamuona. Na wala sijui yukoje.
Na taarifa unazozipata ulizokuwa unazisikia au familia ilizokuwa inazisikia inasema kwamba yupo na yupo hai, yupo.
Wananiambia yupo na yupo hai. Nakumbuka the last time babangu alisikia kuna sehemu yupo, kwa sababu babangu alioa. Kwa bahati mbaya alivooa mke akawa amefariki. Kufariki babangu aliwaza kuwa arudiane na mamangu. Akasikia kuna sehemu yupo. Alipofika akaenda kumuulizia, anasikia kesho yake akasikia babangu amekuja
Akakimbia.
Akaondoka.
akaondoka.
Unazungumzaje kama anakusikia hapa? Kwa sababu sisi hapa kwenye Leo Tena huwa tunakaribisha watu ambao wanatafuta mama zao na sio mara moja, na kuna ambao wamepata bahati ya kuwapata hapa hapa katika kipindi cha siku ya mama duniani. Ehe.
Hamna, na misi nahitaji kuwa na mama. Na miss mamangu. Kuna wakati kuna mengi napitia makubwa, afu nahisi labda angekuwepo angekuwa anasaidia, ananiambia nifanye hivi au nifanye hivi. Kama kipindi nimekosa mtoto ndo nililia sana sababu nilikuwa nahitaji mama awepo, afu hakuwepo. Kwa
Pole, ndio
Pole
hiyo
maisha hayo mpenzi
sana.
na miss mamangu sana, natamani arudi aniulize vitu gani nimepitia.
wangu.
Kuna mambo mengi sana nimepitia na ni magumu. Siwezi kumwambia mtu ni Zainabu
Jina lake nani?
Zainab nani?
Zainab nani?
Shomari.
Ndio ulivyoambiwa anaitwa hivyo Zainab Shomari.
Zainab Shomari.
Na asili yake mtu wa wapi?
Morogoro.
Huyu msanii Hidaya Njaidi ni wakoje? Umesema ni ndugu yake wakoje?
Ni mtoto wa mjomba kwa shangazi.
Mjomba kwa shangazi.
Na yeye mwenyewe hajui yuko wapi.
Ajui yuko wapi.
Alafu inatokea hivi kwa nini lakini inatokea hivyo kwenye maisha? Ni mtu anatokomea tu, yani anataka kuwa karibu na ndugu
Na
Ndio nakwambia
zake.
hasa mama.
Yani sio kitu gani?
kuna kuwaga kuna kitu behind hapo. Na unaweza kukuta ndio ile swala ambalo hata Mauke nilizungumziaga hapa, wakati mwingine unaposhindwa kutoa kitu kusema, inaweza inapelekea hali kama kujiamua tu mtu kujiadhibu kwamba basi.
Anaondoka. Au baba. Kama unakumbuka yule kijana mamake alikuja hapa kwa ajili ya kutafuta baba, akaja mama ambaye ndio alikuwa mume wa huyo baba na ndugu zake wa Tabata, tukaenda kule, unakumbuka? Si yule mama anakuambia mume wake katokomea, tukaondoka tu.
Nakumbuka.
Alikuwa hakimu wewe, unakumbuka? Yani sijui nini kaishia mpaka leo.
Kukawa kuna kesi sijui ikawaje.
Mama hajui mumewe yuko wapi. Na inatokea hivyo hivyo watu, mtu anakuambia namtafuta mama. Kuna wale walikuja kutoka Zambia. Unakumbuka kuna binti walikuja kutoka Zambia, baba yao ni Mzambia, mama yao Mtanzania.
Nakumbuka.
Wanamtafuta mama hapa Tanzania kwenye ndugu zake wanamtafuta, watoto wanamtafuta mama, mama akatokomea, hajulikani yuko wapi.
Ndio.
Yani sijui hata inakuwa ni kitu gani.
Sijui hata inakuwa vipi, lakini kuna ambao bahati nzuri wanabahatika. Kwa mfano story ya yule msichana, shamsahau jina lake, karibu miaka 30 na miaka 40.
Nani
Nani anaitwa msichana na miaka 41 aliweza kumpata mamake hapa hapa kwenye Leo Tena.
kumpata mama yake hapa. Nakumbuka yule Mrangi, sahau jina.
Namsi sisi. Yule Mrangi alimpata hapo miaka 41, wewe 27, ilikuwa 41.
Huwezi jua.
Tukumbushe tena jina lake.
Sisi hiyo kazi tutaifanya.
Afu ya Mungu mengi.
Huwezi kujua.
Anaitwa Zainab
Zainab Shomari.
Zainab Shomari. Na mpo wangapi?
Popote
Watatu.
Mpo watatu.
Wewe wangapi?
Mimi ndo wa mwisho.
Wewe ndo wa mwisho.
Wewe ndo wa mwisho.
Kwa na ndugu zako ambao wote mama mmoja.
Dada zangu hapa.
Okay.
Wote hamjamuona mama.
Pole mpenzi wangu, usilie bwana. Ndo maisha yalivyo, tutampata tu.
Basi Namsi, tunakushukuru kwa kuwa kwenye Leo Tena. Asante sana na karibu tena. Tumekupokea.
Utamu halisi wa Kitanzania.